Siamini kama tunahitaji watu 5,000 kufyatua tofali 5,000. Hata wakiwa 50 wanatosha kufyatua tofali za kutosha kujenga bweni la hapa. Sasa tuingie gharama ya kuwalisha, alafu tukatafute na watu wengine wasio na hatia kwa ajili ya kuja kuwajengea mabweni. Hili tutakaa na timu maeneo yote wayafuatilie maelekezo haya ili tuweze kulitekeleza jambo hili.
Akisomea risala juu ya uanzishwaji wa gereza ambao ulianza mwaka wa fedha 2010 2011 ambapo kiasi cha shilingi milioni 18 zilitengwa kwa ajili ya nyumba za askari na ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 70 na inahitajika zaidi ya shilingi milioni 30 kumaliza. Mwaka 2011 2012 zilileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wafungwa lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 15 na ujenzi umekamilika kwa asilimia 90 na bado kinahitajika kiasi cha shilingi milioni 21.
Na kwa mwaka huu wa fedha tunatarajia kuendeleza ujenzi wa kukamilisha miundombinu ya bweni la kwanza, ujenzi wa sick bay na kuanza ujenzi wa bweni jipya na jengo la utawala upande wa wanaume na upande wa wanawake kama fedha itaruhusu.
Kutokana na msongamano mkubwa katika magereza, Waziri Mwigulu amesema uzoefu na utaalamu unahitajika katika uharakishaji wa kukamilika kwa bweni hili.
Adhabu wanayoipata kwa kusongamana vile ni kubwa kuliko wangejenga wakawa kwenye nafasi ambayo inaendana na taratibu za kimataifa za kama watu wanatakiwa wakae 50 wakae 50. Lakini adhabu ya kuwa wanatakiwa wakae watu 50 wanakaa 500, adhabu yake ni kubwa sana. Ni kubwa kuliko ya wangekuwa kwenye space. Kwa maana hiyo kwenu nyewe hapa nimepokea hizi ambazo mmesema changamoto. Tutaongea na waziri wa maji, tutaongea na TAMISEMI ili wenzetu wa halmashauri washirikiane na TAMISEMI.
Eneo hili la magereza lina ekari 50 ambapo linaonekana bado halijajitosheleza na magereza wameomba kuongezewa ardhi walau ifike heka 200.